Kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu, bado mwamko na hamasa kwa wananchi kwa kweli haijafikia katika kiwango ambacho serikali ingependa kuona. Bado hamasa iko chini sana. Sote tunatambua jitihada kubwa zinazofanywa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kujenga uchumi wa viwanda ili nchi yetu iweze kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025. Na kwa muktadha huo ni wazi kabisa tunapaswa kuwa na ubunifu, kwa sababu mwendelezo wetu wa viwanda unategemeana na hali halisi ya maisha yetu na unategemeana na hali halisi ya shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo ambayo tunatoka. Ni lazima tuwe na ubunifu, tutumie sayansi na teknolojia katika kuhakikisha kwamba tunarahisisha maisha ya wananchi wetu mpaka kule vijijini, kuwarahisishia kufanya shughuli zao, ziwe za kilimo, ziwe za ufugaji na hata shughuli tu za kina mama za kawaida kama vile upatikanaji wa maji, basi kuwe na namna rahisi zaidi ya wao kuweza kuyapata. Tunakumbuka zamani visima tulikuwa tunatumia kamba ndefu mtu anachota. Sasa hivi tumekuwa tuna zile mashine za pampu, lakini tunaenda vizuri zaidi kwamba zile nazo pia kama ni mtu mzee inakuwa ni kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba hata miradi inayofanyika sasa hivi inakuwa kila siku tunaangalia namna ya kurahisisha maisha kwa ajili ya wananchi wetu. Ndugu wageni waalikwa, swala la sayansi na teknolojia ni muhimu zaidi kuliko kipindi kingine chochote, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu angependa kila mwananchi ajikwamue kwa kazi anayoifanya. Kwa hiyo tunahitaji ubunifu katika swala la kilimo ili kilimo chetu kiwe na tija. Tuache kufanya kilimo cha kizamani, tuwe na kilimo cha kisasa zaidi. Tunahitaji ubunifu katika sekta ya mifugo ili wafugaji wetu waweza kupata tija katika mifugo yao. Na si lazima wawe na mifugo mingi, lakini wanaweza kuwa na mifugo michache wakaifuga kisasa zaidi na wakaweza kuongeza tija. Lakini sayansi hii na teknolojia inatusaidia pia katika kuongeza thamani ya mazao kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kunakuwa na bunifu mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia katika usindikaji kwa mfano wa mazao, usindikaji wa mazao ya kilimo, hata na usindikaji wa mazao ya biashara. Lakini ubunifu unasaidia hata kwa kina mama wadogo wadogo wajasiriamali. Tumekuwa tukishuhudia akina mama wanafanya kazi nzuri sana, usindikaji wa vyakula, na unakuta kwa kweli chakula kinapokuwa kimesindikwa katika mifuko ambayo inakuwa ni ya kuvutia, hata ile bei yake inakuwa pia ni ya kuvutia. Kulipokuwa anapokuwa anaiuza amepanga mafungu chini, unakuta bei inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mkulima anakuwa hanufaiki zaidi na zao lake kutokana tu na kwamba hajaongeza thamani. Kwa hiyo matumizi ya sayansi na teknolojia yanalenga pia katika kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya mazao au bidhaa ambazo zinazalishwa na wananchi wetu ili waweze kunufaika zaidi na vitu ambavyo wanavifanya. Swala la sayansi na teknolojia linahitajika zaidi katika kipindi hiki ambacho rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli amekuwa akifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anainua maisha ya Tanzania, kuhakikisha kwamba analeta maendeleo kwa Tanzania kwa kasi kubwa. Naamini kwamba tukishikamana na kuhakikisha kwamba tunatumia vema sayansi na teknolojia, tutarahisisha kazi na tutaongeza uzalishaji, kwa sababu wananchi watatumia muda mfupi zaidi kufanya kazi ambayo angeitumia kwa muda mrefu. Hivyo kwa kutambua hilo, wizara yangu imekuwa ikiendelea kuelekeza juhudi zake na kuweka msukumo mkubwa katika kuwa na wabunifu na kuendeleza swala la kuibua vipaji liweze kufanyika katika sehemu zote, katika ngazi ya halmashauri, katika ngazi za kata na katika ngazi za kijiji, ili mradi tu kama kuna Mtanzania ana jambo ambalo linaweza likachochea na kuleta msukumo katika maendeleo ya nchi hii, basi aweze kutambulika na aweze kuendelezwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba mwongozo huo utatumika vema kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaibua wabunifu katika nchi hii, tunawapa nafasi ya kuendeleza ubunifu wao na tunaweza Kuwaendeleza zaidi ili hata huo ubunifu wao ugeuke kuwa bidhaa kutegemeana na aina ya ubunifu ambao wanaofanya. Ndugu wageni waalikwa, uanzishaji wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ni hatua nyingine yenye fursa ya kuleta matokeo makubwa, kwani mashindano haya yanaushirikisha umma kwa kuwashirikisha wabunifu moja kwa moja katika kuonyesha vipaji vyao. Kauli mbiu ya mashindano haya ya mwaka huu ni kukuza ujuzi na ubunifu kwa uchumi wa viwanda, na lengo la mashindano haya ni kuibua na kutambua ubunifu mahiri hapa nchini, kukuza hamasa ya ubunifu katika nyanja za sayansi na teknolojia, kuhamasisha matumizi ya sayansi na teknolojia na ubunifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Na katika maonyesho ambayo yamefanyika, ukiangalia vitu vingi vinalenga katika kurahisisha moja kwa moja maisha ya kila siku. Hawafanyi ubunifu ambao ni wa kinadharia zaidi. Ubunifu mwingi ambao tutaenda kuangalia kabla sijafunga rasmi ni unalenga katika kutatua matatizo ya msingi katika jamii. Kwa hiyo lengo la mashindano haya ni kuendelea kuhamasisha matumizi ya sayansi na teknolojia katika kutatua shughuli au kuendeleza shughuli za kiuchumi, katika kuangalia shughuli ambazo zinafanyika katika maeneo yao na kuona ni namna gani kila shughuli ambayo inafanyika katika mazingira yao wanaweza wakairahisisha kwa kutumia sayansi na teknolojia. Kwa hiyo daima wabunifu wetu wajikite katika kuleta suluhu katika changamoto ambazo zinajitokeza katika jamii yetu, ili tuongeze tija, ili tuongeze kasi ya uzalishaji na ushiriki katika shughuli za maendeleo.